Naam, bila shaka hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Yangu majina ni Prince Emma. Naam, ikiwa Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha, na hii leo tupo katika kijiji cha Kihumbu katika wilaya ya Bunda mkoani Mara, katika utaratibu na mkakati wa Wizara ya Maliasili na Utalii dhidi ya kupambana kuondoa migogoro baina ya wanyamapori na binadamu. Hii leo tupo katika maeneo haya na wataalamu dhibiti tatizo hili la wanyama ambao ni simba. Wapo hapa kwa utaratibu wa kuwakamata simba hao na kuwahamisha kwenda katika hifadhi na eneo lililowekwa rasmi kwa ajili ya kuwahifadhi wanyama hao. Tutaendelea kukujuza na kukuelimisha juu ya tukio hili. Endelea kufuata Serengeti TV na serengetitv.com. Yangu majina ni Prince Emma.
Mimi naitwa Mhifadhi John Mserikale, natokea katika ofisi ya TAWA kanda ya Ziwa ambayo ina makao makuu yake wilayani Bunda. Kimsingi katika zoezi letu hili la kuhamisha simba tulianza na mchakato mrefu kidogo. Kwanza tulianza na kupokea taarifa za matukio ya uvamizi wa simba katika maeneo ya wananchi na hasa wafugaji. Na maeneo ambayo yamekuwa yakivamiwa na simba hawa ni katika kijiji cha Unyali, Kihumbu, Maliwanda pamoja na Sarakwa. Hivi vijiji vyote viko katika kata ya Unyali, wilaya ya Bunda. Na kimsingi tunasema kwamba matukio ambayo yamekuwa yakisababishwa na uvamizi wa wanyamapori hawa aina ya simba ni kwamba wamepelekea kwamba mifugo aidha kujeruhiwa au kuuawa. Na matukio haya yameripotiwa kwa wingi kidogo, kwa sababu kwa takwimu tulizokusanya kutoka mwaka 2018 jumla ya matukio kama 63 yamefanyika kutokana na simba, uwepo wa simba hawa katika maeneo ya kata ya Unyali. Mbali na hivyo, mifugo ambayo imeuawa ni ng'ombe jumla au tunasema takribani 230 pamoja na mbuzi 29 na kondoo 5. Sasa hawa wote ni vifo vyao au majeruhi yao ni kutokana na uvamizi wa simba katika maeneo ya kata ya Unyali. Na baada ya kupata taarifa hizo zote ambazo tulizikusanya kutoka kwa afisa wa wanyamapori wa wilaya, kwa maana kwamba halmashauri ya Bunda vijijini, pamoja na kutoka katika ofisi ya afisa mtendaji wa kijiji cha Kihumbu, Unyali pamoja na Maliwanda na Sarakwa, taarifa zote hizi tukazichakata ipasavyo na kuziwasilisha katika makao makuu yetu ya TAWA. Lakini mbali na hivyo, maelekezo yaliyotoka ni kwamba tuhakikishe kwamba wanyamapori hawa sema yale madhara ambayo wanayosababisha kwa wananchi yanatoweka. Kwa hivyo ilipofika mwanzoni mwa mwaka huu 2022, tulifanya mawasiliano na wenzetu wa TAWILI pamoja na TANAPA na Grument Fund, tukashirikiana kwa pamoja mpaka ilipofika tarehe 7 mwezi wa kwanza tulifanikiwa kulibaini kundi lote na kubaini kwamba jumla ya simba katika kundi hili ambalo linaleta madhara wako 12, na tulifanikiwa kumwekea kwa maana kwamba kuwatia dawa ya usingizi simba watatu na kufanikiwa kumweka ile inaita radio collar, kwa maana kwamba yule mkanda maalum ambao unatumika kwa ajili ya kujua hao wanyamapori wako wapi kwa sasa hivi, inaitwa radio collar kwa Kiingereza. Kwa hiyo tulifanikiwa kumfunga simba moja mkubwa ambaye ni jike. Kwa hiyo huyo ndio sasa hivi anaweza kutuwezesha sisi tukabaini kwamba ili kundi liko wapi. Kwa hiyo baada ya kumfunga hiyo radio collar, sasa hivi tulichokifanya siku ya tarehe 16 mwezi huu wa 3 2022 tulienda katika kijiji cha Kihumbu na kuweza kukamata simba mmoja baada ya wengine katika kundi hilo ambalo huyo jike ambaye yupo, na kwa kiasi kikubwa kwa kuwa ili kundi limeleta madhara, tumeona ni vema na kwa ushauri wa wataalamu kwamba tuwahamishe na tuwapeleke maeneo mengine ambapo hakuna mifugo. Kwa hiyo eneo ambalo sisi tumefikiria kuwahamishia wa simba ambao wako katika kata ya Unyali ni katika pori la akiba Maswa, Ambapo tunapeleka maeneo ya kusini kabisa mwa hili pori. Maeneo yale kwa 100% hayana mifugo. Kwa hiyo kwa kuwa hayana mifugo tumeona kwamba ni maeneo mazuri kwa kuwaweka hao wanyamapori ili waweze kubadilisha tabia. Watoke katika tabia yao ambayo hii mpya waliojifunza ya kula mifugo na hasa ng'ombe, na badala yake wajifunze tabia mpya ya kula wanyamapori wenzao. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sisi tunasema kwamba tutakuwa tumelitatua tatizo la mifugo ya wananchi wa kata ya Unyali kuvamiwa au kushambuliwa na wanyamapori aina ya simba.
Asante. Labda pengine kutokana na kuhamishwa kwa wanyama hawa hakutawaathiri wao?
Hawa wanyamapori hawataathirika kwa sababu kinachofanyika ni kwamba tunawapeleka sehemu ambapo wanyamapori wenzao hasa wale ambao ni kula nyasi wapo kwa wingi na idadi kubwa zaidi. Kwa hiyo kule chakula hakitakuwa ni shida. Na kwa kuwa zoezi hili limeshirikisha wataalamu kutoka TAWILI, kwa maana Tanzania Wildlife Research Institute, kwa maana ile taasisi ya utafiti wa wanyamapori Tanzania. Kwa hiyo wao ni wabobezi katika masuala haya ya kuhamisha wanyamapori. Kwa hiyo kwa kutumia mtaalamu wetu anaitwa Dr. Ikanda, yeye ni mtaalamu na mbobezi wa simba, wa elimu ya biolojia ya simba. Kwa hiyo tumeshirikiana naye katika zoezi hili. Pia tuko na madaktari, wale madaktari tunaita madaktari wa mifugo, kwa maana wataita veterinary doctors. Veterinary doctors kutoka TAWILI, kutoka TANAPA na kutoka TAWA. Yupo Dr. Godfrey Mwakyusa. Tuko naye pamoja, tunashirikiana katika kazi hii kuhakikisha kwamba wanyamapori hawa hawatazurika na wananchi wanabaki salama bila tatizo lolote lile, bila mifugo yao kuzuriwa na wanyamapori, na of course tunataka kwamba wananchi wajiwezeshe kiuchumi.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Dennis Ikanda, mimi ni mtafiti mkuu kiongozi kutoka Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI. Tupo wilayani Bunda katika zoezi maalum la kudhibiti simba ambao wamekuwa wakishambulia sana mifugo ya wananchi na kuwasababishia hasara ambayo haina mfano wake. Na katika zoezi hili tuko kwenye awamu ya pili na ya mwisho ambayo ni ya kuwahamisha hawa simba sasa, kuwarudisha katika makazi yao maalum ya asilia, ambapo tunategemea hawatakuwa tena na fursa nyingine ya kuendeleza tabia ya kushambulia mifugo. Zoezi hili linafanyika kwa usimamizi wa Wizara ya Maliasili na Utalii, ambayo ndio wizara yenye dhamana ya kusimamia migogoro mbalimbali ambayo inatokea baina ya simba na jamii mbalimbali, hususan zile zinazofuga mifugo. Sasa kwa nini huu mgogoro na kwa nini Serengeti? Wengi labda ingewafaidi kujua kwamba matokeo ya uhifadhi huwa mara nyingi ni idadi ya jamii mbalimbali za wanyama kuongezeka. Sasa ukanda huu wa ikolojia wa Serengeti ni maeneo machache barani Afrika sasa hivi ambapo simba hustawi kwa hali ya juu sana. Kuna watoto wengi sana hivi sasa, na ndani ya hii miaka kama mitano kumekuwa na ongezeko kubwa sana la hawa wanyama. Sasa wanavyoongezeka, ina maana msongamano pia unaongezeka, na msongamano ukiongezeka, wale ambao wanaishi pembezoni mwa hifadhi kama kundi hili sasa wanajikuta wanalazimika kuwa mguu mmoja ndani ya hifadhi na mguu mwingine nje ya hifadhi. Sasa hili likiendelea kwa muda mrefu, basi hawa simba wanafika mahali sasa wanajumuisha mifugo katika aina ya wanyama ambao wanakuwa wanawala kwa ajili ya kuweza kustawi. Na linapoendelea sasa linafikia mahali hata linahusisha vizazi. Kama hapa kuna simba wadogo sana ambao ni chini ya umri wa mwaka mmoja, ambao ni dhahiri kabisa wamezaliwa kama sio nje kabisa ya hifadhi basi mpakani, ambapo maisha yao sasa hivi yote wanajua kwamba mifugo inayopatikana yale maeneo ni sawa tu na nyumbu na nyati ambao pia wanapatikana hapo. Sasa katika hali kama hii, sisi kama serikali tunao uwezo mzuri tu wa kudhibiti ambao ni tofauti kabisa na ile dhana Ambayo imekuwa ikizoeleka kwamba mnyama anapoleta matatizo kama haya basi ni wa kuua. Na tunashukuru kwa namna ya pekee pia jamii ya wilaya ya Bunda imeshahamasika kiasi cha kutosha. Kwa hiyo yale maamuzi mabaya na potofu ya kuwaua hao wanyama kwa kutumia sumu, wameamua kabisa kwamba wao watolewe katika orodha ya jamii za Tanzania ambazo zinafanya hivyo. Kwa hiyo tumeungana hapa, tuko takriban mwezi kama wa tatu sasa, ambapo tumeunda timu shirikishi na jamii hizi zenye zinazopitia hii changamoto, na tumefikia mahali sasa simba wale tunawakamata. Sasa nyuma yangu hapa ni awamu au kundi la kwanza kati ya kundi kuu ambalo tumefanikiwa kulikamata jana usiku. Kuna dume mmoja ambaye ndiye baba wa hii familia, kwa vile simba wanaishi kifamilia, alafu kuna mama, alafu mama na watoto wawili. Na hivi sasa tunajiandaa tena kwenda usiku wa pili wa kuwakamata sasa waliobaki au simba takriban kama 8. Alafu baada ya hapo basi tutaenda kwenye hatua ya mwisho ambayo sasa ni kuwafikisha maeneo ya hifadhi ambako hakuna mifugo inayowazunguka kwa sio chini ya upungufu wa kilomita 150 mpaka 200 ambayo hawataweza kuvuka na kusema wafike maeneo tena ya vijijini waweze kusababisha madhara. Lakini sisi kama wizara, sisi kama serikali hatuishii hapo. Hawa simba wanafungwa vifaa maalum ambavyo vitatuwezesha kuwafuatilia hata kuwa tena ni wanyama wema na wamestawi tu vizuri kule ambako tumewapeleka, na hapo ndio sisi tutakuwa tumetimiza lengo letu kuu la kutatua mgogoro wa simba na binadamu na kuwapunguzia changamoto na kero wanazozipata, lakini pia kwa upande wetu wa mazingira kwamba tumeokoa maisha na kuendeleza uhifadhi Tanzania kama nchi ambayo ni inaongoza duniani kwa kuwa na simba wengi.
Mimi naitwa Christabel John Riera, afisa mtendaji wa kijiji cha Kihumbu. Kwa siku ya leo tuko kwenye zoezi nyeti muhimu la kutafuta simba kwa dati na kuwatoa eneo husika hapa tulipo kijiji cha Kihumbu na kupeleka kwingineko kama ilivyopangwa na wataalamu. Hao wataalamu hapo mwanzoni walikuja kwa ajili ya hili zoezi na wakafanya utafiti, wakagundua kweli kuna wanyama hao wa simba ambao wamekuwa wanatusumbua kwa muda mrefu. Kwa mfano, wameshadhuru au ua mifugo hapa kijijini, jumla ya mifugo 42 kufikia leo. Zoezi hili linaendelea vizuri na kwa leo ni siku ya tatu. Wataalamu wapo wa kutosha, madaktari wapo wa kutosha, serikali ipo ya kutosha na inashirikiana na hivi vijiji hususan vitatu. Kuna kijiji cha Kihumbu, Maliwanda na tuko pamoja kwa ajili ya hili zoezi. Hili zoezi kuanza juzi na baada ya jana kukusanya kwanza kuwakusanya wanyama wane au simba wane, wananchi walifika, walifurahia na wamefurahia kazi ya serikali na wanaiomba serikali iendelee na zoezi hili kwa sababu wananchi wamepata adha sana, hawatembei na hawachungi ng'ombe wao au mifugo wao. Muda wote ule simba wanawakamata, si mchana si usiku.
Majina naitwa Eri Manzimoto Kikazuri, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Maliwanda. Awali yoyote mimi nimshukuru Allah pamoja na TAWA pamoja na serikali yetu hasa ya Chama cha Mapinduzi. Adha hii ni ya muda mrefu, lakini sasa kwa zoezi hili linaloendelea, mimi naona kama tunakwenda mahala pazuri hivi, maana tangu tuanze zoezi sasa, jana tumeshakamata simba wanne, na leo sasa hivi wakati tunaingia kwenye zoezi hili tayari kwenye tukio hapa kuna simba tayari waliokuwa wamesalia, naona waliokuwa wamefanya vurumai, lakini tunaendelea na zoezi vizuri. Kwa hiyo kitu cha msingi kwamba Mimi nashukuru serikali, na baada ya kukamata wale simba wanakijiji wamefarajika sana, lakini nafikiri hili zoezi labda tuko kwenda mbele sana. Hawa simba wanahamishwa, lakini nina wasiwasi wataongezeka wengine. Sasa waya ingewe, kama tunaomba wananchi tunasema kwamba kama kunawezekana basi tungewekewa ile fence ya waya kuwazuia kabisa. Basi hata hivyo tunashukuru, ingawaji hili zoezi naona limetuweka ahueni.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.